Msichana anaendelea tu kukukumbusha kwamba mwanaume hakopeshwi pesa. Yaani usije ukajaribu kumkopesha mwanaume pesa, kwamba bebi nikopeshe 500,000 nitakurudishia. Mm? Mwambie sina. I don't have money. Nikopee basi hata kwenye kikundi chako. Sasa hivi hawana hela, wameishiwa. Yaani usije ukajaribu kumkopesha mwanaume wako pesa. Yeye ndo akupe wewe pesa, akupe pesa. Na ikiwezekana mdanganye unamkopa, alafu usirudishe. Pesa za wanaume haturudishagi. Unaweza ukawa una shida na milioni 2 kutop kwenye biashara yako, mwambie bebi nikopeshe. Akisha kukopesha, anajifanya amekukopa, usirudishe. Lakini wewe usimkope mwanaume pesa. Mwanaume ukimkopa pesa, anaenda kuspend na wanawake anaowapenda. Yaani wewe ukimkopa mwanaume wako pesa utaenda kufanyia kitu cha maana, lakini niamini mimi, mwanaume akikukopa wewe pesa, kwanza kabisa possibility ya kukurudishia ni ndogo, lakini cha pili, anampelekea demu wake anayempenda, anampelekea mwanamke wake anayempenda. Yaani hapo ametingwa, amebanwa na bebe, bebi kambana, amemuomba hiyo pesa, ana shida nayo, kwa hiyo unakuja kukopwa wewe mjinga. Yaani wajinga ndio huwa wanakopwa hela na wanaume. Yaani anakuona kabisa wewe like, yaani hela zako ni za kuchezea. Mwanaume hawezi kukukopa hela alafu akaenda kufanyia kitu cha maana hata siku moja. Na kama akifanyia kitu cha maana na akifanyia kitu, anaifanyia kitu ambacho wewe huta benefit nacho hata kidogo. Yaani wewe ndio utaitoa ile hela, na niamini mimi hauta benefit na hicho kitu anachoenda kukifanya. Atafanya kitu ambacho wewe huta benefit hata kidogo. Kwa hiyo usimkope mwanaume hela. Narudia tena msichana, usimkope mwanaume pesa yako. Yaani usimkope. Ukiamua kumsaidia 2,000 mpe 2,000, ila usimkope mwanaume pesa yako. Eti pesa yako ya maana unamkopa mwanaume? Shauri yako.